Godfrey Kipngetich anafanya kazi ya kutengeneza madirisha na milango ya vyuma. Kazi hii huwezeshwa kwa umeme unaotumika kutoa kawi ya kuchomelea vyuma hivyo. Lakini gharama ya kutengeneza milango hii na madirisha imekuwa ghali kutokana na kuongezeka kwa bei ya umeme.
Maisha imekuwa ngumu, stima imekuwa juu sana. Ni kuweka token ya 500, nafanya siku nusu, natengeneza dirisha tatu, milango moja.
Na kitambo imesema ndio kufanya ngapi?
Mitambo ni kuweka token ya 500, nachoma siku mzima.
Anasema anayegharamika zaidi ni mnunuzi wa bidhaa anazouza, kwani imebidi waongeze bei ya bidhaa zao.
Kama mlango ni 5,000, tutaweka 10,000 ndio tupate faida. Juu saa hii hatupati faida hata kidogo.
Bei ya umeme inazidi kuwa mwiba kwenye kidonda kwa Wakenya wengi, huku Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wakitaka serikali kupunguza bei ya umeme. Kampuni ya umeme Kenya Power mara nyingi hunyoshewa lawama kwa bei ghali ya umeme. Ila je, nani ndiye huamua bei ya umeme?
What KPLC does is to collect revenue on behalf of all the sector players, starting from exploration, which is done by GDC, generation, which is done by KenGen and the IPPs, transmission, which is done by KETRACO and KPLC, then distribution for KPLC and REREC. And when the tariffs are formulated, they are formulated to meet the revenue requirements for the sector.
Hata na gharama ya juu ya umeme, bado kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power inapania kuongeza bei ya umeme kwa asilimia 78. Haya ni kwa mujibu wa mapendekezo ambayo kampuni hiyo iliwasilisha kwa mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA.
There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills to the people of Kenya. We are conducting a whole review of tariffs of all our energy.
Bei ya umeme inapoongezeka, wale ambao wanaathirika zaidi ni Wakenya wa kawaida, kwani sasa bidhaa muhimu zitapanda bei zaidi. BELDEEN Waliaula, KTN News, Nairobi.